Viongozi wa serikali yake. Tunao ambao wapo kwenye madaraka kwa sasa, lakini baada ya muda kutumikia miaka yao mitano inabidi tuchague tena, hata kama ndio wanafaa, lakini inabidi tena umchague tena. Sawa jamani? Ehe. Kwa hiyo sasa kila mwananchi anayo haki ya kupiga kura, anayo haki ya kugombea nafasi, mradi awe na zile sifa ambazo zitamwezesha kupiga kura, zitamwezesha kugombea nafasi mbalimbali ambazo zitatangazwa. Kuna nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, nafasi za wagombea mchanganyiko, lakini pia viti maalum kwa wamama. Jamani, nafasi hizi tusiziache kina mama wenzangu. Tuna nafasi ya viti maalum katika wale wajumbe 25 wa serikali ya kijiji, hakikisha na mama yangu hapo upo. Sawa jamani, kina mama. Basi kuna sifa mbalimbali za mpiga kura. Kwanza kabisa mgombea lazima awe raia wa Tanzania. Lazima awe raia wa Tanzania, ndipo anajipatia sifa za kugombea nafasi kati ya hizo ambazo zimetajwa. Lakini pili, awe na umri wa miaka 21 na kuendelea. Huyo mgombea ambaye tutamchagua kiongozi wetu lazima awe na umri huo. Pia awe na uwezo wa kusoma na kuandika. Kiongozi ambaye atagombea nafasi au atawiwa kugombea nafasi kati ya hizo lazima awe na uwezo wa kusoma na kuandika. Lakini pia awe na shughuli halali inayomwezesha kuishi. Mtu atakayegombea lazima awe na shughuli halali ambayo inamwezesha kujipatia kipato kwa ajili ya kujikimu. Sawa jamani? Lakini pia awe ni mkazi wa kijiji au kitongoji husika. Hapa ni Ng'orongo, hatarajii mgombea wa kijiji hiki awe ni mkazi wa kijiji cha Madege. Tunatarajia awe ni mkazi wa hapa hapa wapi? Ng'orongo. Sawa? Kwa sababu anagombea ili kuwawakilisha nyie katika serikali ya kijiji. Sawa? Lakini pia awe ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho. Unapotaka kugombea lazima uwe mwanachama wa chama fulani, na hicho chama kikudhamini wewe kwamba sisi huyu tumemdhamini aweze kugombea katika nafasi hiyo. Lakini pia awe hajawahi kupatikana na hatia kwa kosa la utovu au uaminifu katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kwamba katika hicho kipindi tangia 2020 mpaka sasa huyu mtu awe hajawahi kukutwa na hatia yoyote, iwe ni wizi, ubakaji, matusi hadharani. Sawa jamani? Huyo atakuwa, hiyo ni mojawapo ya sifa ya mtu ambaye anataka kugombea. Lakini pia awe hana ugonjwa wa akili. Mtu atakaye wiwa kugombewa nafasi kati hizo ambazo zimeainishwa lazima awe na akili njema, awe na akili iliyo sawa sawa, kwa sababu kiongozi anaenda kuwakilisha jamii yake kuwakilisha jamii yake katika serikali ya kijiji kwa ajili ya kuleta maendeleo mbalimbali. Sawa jamani, anaenda kutetea kitongoji chake. Sasa kama hana afya nzuri ya akili, ataweza kutetea kitongoji chake? Ataweza kutetea wananchi wake? Hataweza. Sawa jamani. Kwa hizo ni sifa za mgombea. Lakini pia asiwe mpenda rushwa, mtoa rushwa. Sawa jamani, maana rushwa ni adui wa nini? Wa maendeleo. Sawa? Anataka hiyo nafasi apambane kwa kutoa sera zake ili mzikubali. Sio anakupa wewe kitenge au anakupa gunia la mahindi au hela ili ufanyeje? Ili uweze kumchagua. Huyo sio kiongozi, sababu ananunua ile nafasi. Sawa jamani, eh? Haya, kwa hiyo hizo ndo sifa za mgombea. Lakini mgombea huyo anaweza akapoteza sifa kama hana sifa hizo ambazo tumezitaja. Sio Mtanzania, sio mkazi wa hicho kijiji, anapenda rushwa. Lakini pia kutoa taarifa za uongo ili kupiga kura. Wewe unajua kabisa huna miaka 18 labda. Unasema mimi na miaka 18 unapiga kura, hapo unakuwa ufanyaje? Umedanganya. Sawa jamani? Kujiandikisha kupiga kura mara moja zaidi. Umejiandikisha hapa, umejiandikisha tena sio kijiji cha Madege, hilo ni kosa. Ukigundulika tu utapata adhabu. Lakini pia kufanya kampeni siku ya uchaguzi, mgombea huyo, wewe umeshafanya kampeni zako, muda umepewa kufanya kampeni, siku ya uchaguzi hutakiwi kufanya tena kampeni. Sio unamuona mtu hapa, bwana nichague mimi. Sawa, hata kama unamnong'oneza, lakini hiyo ni kampeni tayari. Inabidi siku ya uchaguzi kuwe hakuna tena nini? Kampeni. Lakini pia kuonyesha ishara au kuvaa mavazi yanayoashiria kumtambulisha mgombea au chama cha siasa katika eneo la mita 200 kutoka kwenye kituo cha kupiga kura. Ile siku ya kupiga kura hatutakiwi kuonyesha ishara yote. Hatutakiwi kuvaa mavazi yetu ya vyama. Maana utakapovaa inaonyesha unapiga kampeni hapo.
Ya huyo muhusika ambaye unaenda kumpigia nini? Kumpigia kura. Lakini pia kumzuia msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi au msimamizi wa kituo au mjumbe wa kamati ya rufaa au afisa wa umma aliyeteuliwa kusimamia uchaguzi kutekeleza majukumu yake. Labda umepata hasira huko. Unajua siku ya uchaguzi kuna miemuko mbalimbali. Ukiwa na vyama vingi kunakuwa na sintofahamu nyingi nyingi. Sawa jamani? Kwa hiyo unapata hasira, labda pengine unaweza kugombana na afisa msimamizi wa uchaguzi au afisa yote ambaye kwenye kituo cha uchaguzi, hapo unakuwa unajiingiza nini matatani. Lakini pia kuvuruga ratiba ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi au kuvunja masharti ya kampeni za uchaguzi, wale wagombea. Mtu ambaye utakiwa kugombea, uruhusiwi kuvuruga ratiba. Sawa jamani? Ratiba yako ni saa 6 hapa uwanjani, basi fanya saa 6. Sio unakuja saa 8 na kati saa 8 ni ratiba ya mwenzako mwingine. Sawa jamani? Hilo ni kosa moja hapo, lakini pia kufanya jambo lote kinyume na kanuni hizi ambazo tumezitaja. Sasa adhabu yake ni nini ukifanya makosa hayo? Faini ya 300,000 au kifungo cha miezi isiyozidi 12. Sasa kwa nini tupate shida kama hizo? Tukaona tukumbushane ili si ikafika wakati huo ukajishtukia mojawapo ya makosa haya ume.
Ndugu zangu, sasa mahali na kituo ambacho utapigia kura ni kile tu ulichokuwa umejiandikisha. Nasisitiza hapo, mahali utakapopigia kura ni pale tu ambapo umefanya nini, umejiandikisha, kwa sababu utakapokuwa kutakuwa kuna zoezi litakuja la uboreshaji wa daftari la wapiga kura, utaenda kuhakiki jina lako, sawa? Kisha hakiki jina lako utaweza kupiga kura pale. Sasa siku ya kupiga kura, mbali na kuwa umebandikiwa jina, sawa, jina lako lipo kwenye kile kituo cha kupigia kura, sawa, kuna vitu kama wewe mwananchi, ili uweze kupata hiyo fursa na haki yako ya kupiga, kuna baadhi ya vitambulisho unaweza ukawatakiwa uwe navyo. Sisi tunaelewana vizuri? Katika hivyo vitambulisho unatakiwa kuwa na kitambulisho cha mpiga kura. Tukiboresha daftari kutakuwa kuna vitambulisho kwa ajili ya kupigia nini? Kura. Lakini kile kitambulisho haimaanishi kwamba eti na kitambulisho lakini jina lako pale halipo ukaruhusiwa kupiga kura. Sawa? Kwamba utakapokuwa una kitambulisho ina maana jina lako umesha liona. Ina maana mimi niko kituo A ndipo nilipojiandikishia. Sasa nitakwenda kupiga kura kwenye kituo pale pale nikiwa na kitambulisho changu. Kitambulisho kingine ambacho kama hauna cha mpiga kura, kuna kitambulisho cha mkazi. Sawa? Ukiwa na kitambulisho cha mkazi utaruhusiwa na kwenye kufanya nini? Kupiga kura. Kuna hati ya kusafiria. Sawa? Hiyo pia itakuruhusu. Atakuangalia pale msimamizi wa uchaguzi, watakukagua hati yako ya kusafiria unayo na jina lako lipo, utaruhusiwa kufanya nini? Kupiga kura. Lakini pia kuna bima ya afya tunaweza tukatumia pia kama nini? Kitambulisho. Leseni ya udereva itatumika. Pia tuna vitambulisho vya taifa NIDA. Kile nacho pia ni kitambulisho, kitafanya nini? Kitakubalika. Hiyo ni katika upande wa nini? Wa utambulisho.
Kwa majina naitwa Godfrey Elisha Mdunda, mwenyekiti wa kijiji cha Ng'olongo. Lakini tu ninashindwa kuelewa kina mama, kwa nini mnakuwa waoga kwenye nafasi zenu? Lakini niwaambie mnachokifanya, mna kazi ngumu mno. Leo hii tusingekuwa na lile jengo bila ya ninyi. Mmepambana vya kutosha, maji, mchanga na mambo mengine mengi ambayo tulikuwa tukiwahitaji na mkatusaidia. Sasa leo mnashindwa kujisemea ninyi wenyewe yale mnayoweza kuyafanya. Mnayo nafasi nzuri ya kuwa viongozi. Hebu jitanueni sasa, shikeni kwenye muhimili kama alivyoshika Mama Samia ili msogee. Hii 50 isiyo maneno tu, iwe 50 kweli. Hii ya kusemaga tupate viti maalum, hii haitawapeleka mbali. Mimi niseme tu kina mama, mnastahili kushika nafasi za mwenyekiti wa kijiji hadi taifa kama alivyofanya Mama Samia. Jiungeni shime, jiungeni, jiungeni, mseme tunaweza, na mnaweza kweli, kwa sababu mmeweza huku juu, huku chini mtashindwa. Kwa Kwa maana hiyo mimi nilikuwa nataka niwasemee hapo kwa ufupi ambapo hamkupaweza kupaona. Tumeshiriki mambo makubwa na mengi. Mpaka leo tuna hatua ile ya jengo letu la zahanati limefika pale. Mnaweza Shime sasa, pigeni hatua moja kwenda mbele. Msirudi nyuma tena kama mlivyokuwa mnahitaji viti maalum. Mimi sitaki viti maalum tena. Nahitaji tupige hatua moja kwenda mbele. Tukaitafute ile ya 50-50 kweli, ikawa 60 sio 50 tena. Inakuwa 50-50 vipi? Ikawa 60. Mama Samia sikatoboa. Yuko juu sasa hivi, tunaweza tukasema mama yuko kwenye 80, sio 50 tena. Asante.
Mwanamke ana nafasi kubwa kuleta maendeleo. Ndio maana hata Mama Samia toka ampewe uongozi hadi sasa hivi amefanya vitu vikubwa. Na sisi hapa tupo, mtendaji wa kijiji niko hapa. Kwa hiyo tunafanya maendeleo hata sasa hivi maendeleo mnaona eti? Hata sasa hivi kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa na pia tuna ushawishi mkubwa kufanya maendeleo. Kwa hiyo mwanamke ukimpa nafasi, yeye mwenyewe atamshawishi kwanza mume wake yule. Mume wake akikubali, maanake baadaye mwanaume ashakubali, mwanamke pia yuko tayari kufanya maendeleo.
Kwa majina naitwa Mwajabu Kombo Ramadhani. Maana tukigombea sisi wanawake, rahisi itakuwa manyanyaso kwa wanaume, hawatotunyanyasa, tutaenda sawa.
Jina naitwa Elisi Jeremia Mgomba. Ina maana tukimpata kiongozi mwanamke asaidie wanawake wenzie.